Asante sana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii. Na habari kubwa huko nchini Marekani, jana kulikuwa kuna show ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa akiifanya katika moja ya ukumbi mkubwa. Show hiyo aliweza kualikwa na wasanii mbalimbali. Tunafahamu kwamba pia msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni superstar anayefahamika na wasanii mbalimbali. Sasa jana aliweza kupata mwaliko kuweza kufanya show katika moja ya tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika huko nchini Marekani. Na hili tamasha liliweza kufanyika jana usiku. Watu mbalimbali waliweza kuhudhuria kwa ajili ya kuweza kutazama burudani kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kama tunavyojua kawaida yake huwa habakishi kitu akiwa stejini. Sasa jana wakati Zuchu pamoja na Chris Brown walipopata taarifa kwamba kutakuwa kuna tamasha kubwa ambalo litakuwa linafanyika huko katika jiji la Miami nchini Marekani, na wao pia walitamani sana kuweza kwenda katika hilo tamasha, na hatimaye Zuchu akawa ameweza kumuomba mpenzi wake Chris Brown kwamba waende kwenda kutazama tamasha hilo huko katika jiji la Miami. Ndiko ambako pia msanii Diamond Platnumz alitakiwa kwenda kufanya show huko, kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zake. Sasa wakati Diamond Platnumz anapanda stejini na alipoanza kuimba ngoma yake ambayo aliweza kuitoa kwa miaka ya nyuma ya Jeje, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wainuke walipokuwa wamekaa na kutazama nini haswa ambacho kinaendelea kule stejini, kwa sababu Diamond Platnumz tunafahamu kwamba huwa akipanda stejini moto ambao anauwasha ni moto mkubwa sana. Mashabiki waliweza kushangaa sana kitendo ambacho Diamond Platnumz alichowafanyia ilikuwa ni surprise kubwa sana, kwa sababu hiyo ngoma ya Jeje iliweza kukita humo ndani ya ukumbi, kitendo ambacho kilifanya mashabiki wapagawe na kuweza kushuhudia live kabisa msanii Diamond Platnumz akifanya bonge moja la show ambayo ilikuwa ni aina yake. Na huku msanii Chris Brown pamoja na kipenzi chake Zuchu ndio walikuwa wanafika wakati wako nje getini wanaingia ndani ya ukumbi, walikuwa wakisikia tu makelele, shangwe kubwa sana na kujua nini haswa ambacho kipo humu ndani, ni msanii gani ambaye anafanya burudani kubwa hiyo ambayo ilikuwa ikiamsha hisia za mashabiki humo ndani ya ukumbi. Na wakati wanaingia ndani ya ukumbi ghafla tu hawakuamini kile ambacho wangekutana nacho, kwa sababu walishangaa kumuona msanii Diamond Platnumz ndiye anayeamsha hisia za mashabiki hapo ukumbini. Mashabiki kuweza kupiga kelele shangwe kutokana na ile burudani ambayo alikuwa akitoa hapo stejini, burudani kubwa ambayo iliweza kufanya watu waweze kuamka walipokuwa wamekaa na kuweza kupiga kelele kumshangilia msanii Diamond Platnumz kwa yale makubwa ambayo anayafanya hapo stejini, show kubwa ambayo alikuwa akifanya, show ya aina yake, kitendo ambacho msanii Chris Brown pamoja na Zuchu walishangaa sana, kwa sababu hawakutegemea kama angekuwa ni msanii Diamond Platnumz yuko pale mbele ya stage na akifanya makubwa zaidi aliyofanya mashabiki waweze kuchanganyikiwa kutokana na ile show ambayo msanii Chris Brown aliweza kupanda pale stejini akiwa pamoja na mrembo wakiwa wanamwaga mauno huku wakicheza hiyo ngoma ya Jeje. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kutokana na ile show ambayo iliweza kufanyika jana usiku katika moja ya tamasha kubwa. Msanii Diamond Platnumz aliwasha moto kweli. Aliweza kufanya mashabiki wachanganyikiwe kutokana na burudani ambayo aliweza kuiacha hapo, burudani kubwa, show ambayo aliweza kufanya balaa katika usiku wa kuamkia leo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, asante.